Habari za asubuhi na karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyochomoza asubuhi ya leo kutokea nchini Tanzania. Moja kwa moja na kamata gazeti Mwananchi mkononi mwangu kutazama habari kubwa iliyochomoza siku hii ya leo. Gazeti Mwananchi limeandika Samia na mwelekeo mpya dira ya taifa kuzinduliwa leo, wasomi wachambua utekelezaji wa miaka 25, waeleza matarajio dira mpya 2025 hadi 2050. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa kwanza tu wa gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Abiria makondakta washikiana mashati. Za kufahamu zaidi kile ambacho kinazungumzwa hapa ni kufuatia kupanda kwa bei za nauli za daladala. Kama tatu gazeti Mwananchi, nenda katika ukurasa wa pili uweze kusoma na uelewe kwa undani zaidi kile ambacho kinazungumziwa. Shahidi Musa hahusiki mauaji ya bilionea Msuya. Mvua za tesa wananchi da, miundombinu bado tatizo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Mwananchi asubuhi hii ya leo. Hatua mpya Hanang, TMA ikitabiri mvua kuendelea. Nataka kufahamu zaidi kama tatu gazeti lako la Mwananchi asubuhi ya leo, naenda katika kurasa ya pili uweze kufahamu zaidi kile ambacho kinazungumziwa kuhusiana na utabiri wa hali ya hewa ambao TMA imetabiri mvua kuendelea pale Hanang. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Habari Leo limeandika wakazi mlima Hanang watakiwa kuondoka, idadi ya waliokufa sasa yafika 80. Misaada imiminika, Marekani yatoa milioni 250. Habari inapatikana katika ukurasa wa pili tu wa gazeti hili la Habari Leo. Viongozi 26 wapya kuanika mali zao maadili. Samia kuzindua mchakato dira ya taifa ya maendeleo. Ni sehemu ya maadhimisho miaka 62 ya uhuru. Maresela asifu ukomavu wa Samia maendeleo. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo asubuhi hii ya leo. Mvua zaivuruga da, nauli mpya zaanza rasmi. Tutaka kufahamu undani zaidi kuhusiana na suala la nauli kupanda. Kamata gazeti Habari Leo, nenda katika ukurasa wa 7 uweze kufahamu zaidi kile ambacho kinazungumziwa hapa. WHO Ireland kusaidia dharura kiafya. Dharura gani ambayo inazungumziwa hapa? Kamata gazeti Habari Leo, nenda katika ukurasa wa 7 uweze kufahamu zaidi kile kilichoandikwa. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti wa Machinga limeandika wahisani COP28 wapeleka kicheko, ni alichoshiriki Rais Samia Dubai, wachangia shilingi bilioni 2.5. Wananchi Hanang wahakikishiwa hali itarejeshwa kuwa sawa. Serikali kufanya tathmini ya uharibifu wa mali zote na kutafuta maeneo salama. Wizara ya Nishati yatakiwa kutafuta umeme wa dharura ili shughuli za uopoaji ziendelee. Takufahamu zaidi kuhusiana na undani wa taarifa hii, kamata gazeti wa Machinga, nenda katika ukurasa wa pili, habari imeandikwa hapo. NHC inavyokwenda na kasi ya Samia, mpango mkakati wa miaka 10 wakaribia kuvuka malengo. Mapato ya NHC yaendelea kuongezeka kila mwaka. Habari inapatikana katika ukurasa wa 8 pamoja na wa 9 wa gazeti hili la Wamachinga asubuhi hii ya leo. Sheria bima ya afya ni uhakika wa matibabu kwa wote. JKT yazidi kufanya makubwa miaka mitatu ya Rais Samia, lazidi kuwa bora tangu kuzaliwa kwake, miradi mikubwa yazidi kutekelezwa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili la Wamachinga. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Majira asubuhi hii ya leo limeandika misaada ya serikali Hanang ya Mkuna Mbowe aridhishwa majeruhi walivyohudumiwa, apongeza kupelekwa madaktari bingwa, ahimiza wadau kuendelea kujitokeza kutoa misaada mbalimbali. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 tu wa gazeti hili la Majira asubuhi hii ya leo. Tanzania tumepiga hatua tangu uhuru. Tapsha yampongeza Rais Samia maboresho ya elimu. Sauti ya Mwalimu Nyerere na miaka 62 ya uhuru wa Tanganyika. Nataka kufahamu zaidi undani wa taarifa hii, kamata gazeti Majira, nenda katika ukurasa wa 19 uweze kufahamu zaidi kuhusiana na sauti ya Mwalimu Nyerere. Kishindo nauli mpya mikoani daladala. Nauli mpya za daladala na mabasi yaendayo mikoani zimeanza rasmi jana, huku kukiwa na vuta ni kuvute baina ya abiria wakatisha tiketi pamoja na makondakta wa daladala. Taka kufahamu zaidi, kamata gazeti Majira, nenda katika ukurasa wa 4. Mabalozi wapongeza juhudi za serikali uokoaji Hanang. Taka kufahamu zaidi kuhusiana na undani wa taarifa hii, kamata tu gazeti Majira uweze kufahamu kwa undani zaidi. Miaka 62 ya uhuru na ushujaa wa Rais Samia, sheria ya bima ya afya kwa wote. Habari pia inapatikana katika ukurasa wa 11 wa gazeti hili la Majira. Na kamata gazeti la mwisho mkononi mwangu, gazeti Mwanaspoti, kutazama kile kilichoandikwa. Simba washindwe wenyewe, Benchika apanga hesabu zake kimkakati, mastaa wapania. Yanga Sports inapenya hivi kafu, Pacome au piga mwingi, refa anyoshewa kidole, ngoma ni daa. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Hii Azam mnahesabu, lakini United Arsenal kusaka rekodi EPL leo. Kufikia hapo mimi sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa asubuhi hii ya leo kutokea nchini Tanzania. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Habari Plus, hakikisha unagusa hicho kialama cha kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo zinakuwa zimejiri kutokea Tanzania. Mimi ni George Emmanuel, mpaka wakati mwingine.